Leo katika Ujue Uislamu tutatizama kitu kinachoitwa abaadhi, kama ambavyo tuliwaahidi au tulikuahidini katika kipindi kilichopita kwamba tutaelezea mambo haya yanayoitwa abaadhi. Tulisema katika mambo yanayosababisha kuleta sijida ya kusahau, endapo utasahau nguzo katika nguzo za swala, yani umesahau kusoma alhamdu, umesahau kurukuu, umesahau kusujudu, umesahau katika vile vitu vinavyoitwa nguzo, basi itapaswa ujenge ile swala yako kwa kurudia ile nguzo uliyoiacha, kisha mwisho utaleta sijida ya kusahau. Lakini tukasema kuna vitu vinaitwa sunna ambazo ni abaadhi, yani kwa maana sunna lakini ni sehemu katika swala. Hizi ukizisahau huleti ile sunna tena, yani huirudii tena, isipokuwa utaleta sijida ya kusahau mwisho wa swala yako. Na mambo yenyewe ni haya yafuatayo ambayo tutayaleta mpangilio wake. Jambo la kwanza kabisa ni ile tahiyatu ya mwanzo. Kwa mtu anayeswali swala ya rakaa tatu na kuendelea, kunakuwa kuna tahiyatu mbili. Sasa ile tahiyatu ya mwanzo ni sunna ambayo ni sehemu katika swala. Umesahau, basi hutakiwi kuileta tena, isipokuwa utaleta sijida ya kusahau. Na inawezekana ikawa imetokea kwako, labda umesahau ile tahiyatu ya mwanzo ukajikuta umesimama kwenda katika rakaa ya tatu. Huruhusiwi kurudi tena katika kile kikao, kwa sababu kanuni mojawapo inasema ya kifikihi, huruhusiwi kuacha faradhi kuifata sunna. Kule kusimama ni moja katika nguzo za swala, ni faradhi ile. Kwa hiyo huwezi ukaiacha ile ukaja ukaifata sunna ambayo ni ile tahiyatu ya pili. Ikiwa ushasimama, ushavuka kiasi cha ule usawa wa mtu aliyerukuu, maana yake hapo unabidi uendelee tu na uko kusimama. Lakini ikiwa hujainuka kiasi cha kuvuka mtu ambaye yule ameinama kwa kama vile mfano wa rukuu, basi hapo utakuwa unaweza ukarudi. Yani maana yake ulikuwa pale chini pale pale kabla hujasimama ukawa umekumbuka, basi hapo unaweza ukarudi. Lakini kama umesimama kabisa tena usawa huo wa rukuu, itabidi uendelee na kusimama. Jambo la pili vile vile kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwisho wa tahiyatu ya mwisho. Kama unaswali rakaa mbili sasa au rakaa tatu au nne, basi mwisho wa rakaa ya mwisho, baada ya kuwa, yani mwisho wa tahiyatu ya mwisho, kumradhi, mwisho wa tahiyatu ya mwisho, basi pale inabidi umswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kile kikao cha tahiyatu ya mwanzo, ukiachilia mbali ile tahiyatu ya mwanzo yenyewe kuisoma, lakini kile kikao chenyewe pia ni sunna katika sunna ambazo zinaitwa ni sehemu katika swala. Vile vile kuwatakia watu wa nyumbani kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatakia rahma mwisho wa ile tahiyatu ya mwisho. Pale unaposema Allahumma salli ala Muhammad, basi ni vyema ukasema wa ala ali sayyidina Muhammad. Hiyo ni sunna ambayo ni sehemu katika swala. Kwa hiyo unapomsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ukumbuke kuwasalia jamaa wa nyumbani kwake kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kisha dua ya kunuti katika rakaa ya pili ya swala ya alfajiri. Hii vile vile ni sunna ambayo inaitwa ni sehemu katika swala. Ile dua ya kunuti katika swala ya rakaa ya mwisho ya swala, tunasema rakaa ya pili ya swala ya asubuhi, basi ni sunna ambayo ni katika sehemu ya swala. Hivyo unaposahau fanya haraka kuleta sijida ya kusahau mwisho wa swala. Mwisho wa swala kama tulivyosema wakati wake, usilete sijida ya kusahau pale pale ambapo utakuwa umekumbuka kwamba umesahau. Ni mwisho, kabla ya salamu utaleta sijida mbili hizo za kusahau. Lakini vile vile kunuti katika rakaa ya mwisho ya witiri katika 10 la katikati, yani ile nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia usiku wa mwezi 15 pale unaposwali swala ya witiri, basi rakaa ya mwisho ni vyema kuleta dua ya kunuti. Unaposahau ni vyema ukaleta sijida ya kusahau. Kwa hiyo tumeona tuilete hiyo orodha ya mambo ambayo yanaitwa ni abaadhi swala, yani sunna ambazo ni sehemu katika swala.